Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kukutana tena katika kipindi chetu cha Al-Iman wal Ilm. Leo ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa itakuwa ni kipindi cha 11 katika msururu wetu wa vipindi kama hiki katika Al-Iman wal Ilm. Leo ikiwa itakuwa ni kipindi cha 11. Katika kipindi kilichotangulia, ndugu mpendwa unayenitazama, tulizungumzia masala yanayohusiana na kafaratu man jamaa alhaidh, kafara yule ambaye kwamba atakayemuingilia mke wake hali ya kuwa yuko katika hedhi. Na pia tukazungumzia adabu nyingine, ma yahillu lahu min alhaid, yale ambayo kwamba ni halali kwa mume kumfanyia kwa yule mke ambaye kwamba yuko katika hedhi. Leo ndugu mpendwa unayetazama, ikiwa tunaingia katika adabu ya 17 katika hichi kipindi chetu cha 11. Asema Sheikh Al-Albani katika hii adabu ya 17 ameiweka adabu yenyewe kwa kusema mata yajuzu ittiyaniha idha tahurat, ni wakati gani ambapo kwamba inafaa kumwingilia mke wako pindi anapokuwa tayari ashatahirika. Yaani mke wako akishatoka katika ile ada yake ya hedhi, ni wakati gani ambao kwamba wewe kama mwanamume au wewe kama mume inafaa kuonana naye kindoa. Asema Sheikh, fa idha tahurat min haidhiha, atakapotahirika huyo mwanamke kutokamana na ile hedhi yake, wanqata'a damu anha, na damu ikawa ni yenye kusimama, bimaana ile hedhi yake tayari ishasimama. Basi Sheikh asema jaza wat'uha ba'da an taghtasila mawdi'a ad-damu minha fakat, inajuzu kumwendea au kumwingilia mke wako baada ya kuosha sehemu ambayo kwamba inayotoka damu peke yake. Hapa asema Sheikh Al-Albani kwamba mwanamke akishatahirika na ile hedhi yake akawa ni mwenye kuiosha ile sehemu yake ya siri, basi pale waweza kuonana naye kindoa. Akaendelea kusema au tatawadha, au akawa ni mwenye kutawadha yule mwanamke, au taghtasil, au akawa ni mwenye kuoga. Ni matatu: ima aoshe ile sehemu yake ya siri, au awe ni mwenye kutawadha, au awe ni mwenye kuoga. Zote hizi sehemu tatu atakapozifanya waweza kuonana naye kindoa. Bimaana akishaiosha ile sehemu yake ya siri kabla hata hajaoga, waweza kumwendea kindoa. Au akawa ni mwenye kutawadha kabla hajaoga, waweza kwenda naye kuonana naye kindoa, au akawa ni mwenye kuoga. Hivi ndivyo alivyozungumza Sheikh Al-Albani, Allah amrahamu. Ay dhalika fa'alat, au yoyote atakachokifanya katika hichi, jaza lahu itiyaniha, inajuzu kumwendea au kuonana naye kindoa, kwa ushahidi aliyotoa Sheikh hapa, likaulihi tabaraka wa taala fil ayati as-sabiq, kwa kauli Ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya ambayo kwamba tayari ilitangulia. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, watakapotahirika hao wake zenu, basi waendeeni pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yawapenda wale wenye kutubia, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yawapenda wale ambao kwamba ni wenye kujitahirisha. Kwa hivyo, ndugu mpendwa unayenitizama, kuhusiana na adabu kama hii ya 18, huu ndio ulikuwa ni msimamo wa Sheikh Al-Albani kwamba waweza kumwendea mke wako baada ya kwamba ashatoka katika ile ada yake, akishaosha ile sehemu yake ya siri kabla ya kuoga, unaweza kumwendea. Lakini kabla ya kwenda mbele, tupende tufahamishane ya kwamba swala kama hili la kumwingilia mke ambaye kwamba aliyemaliza ada yake ukawa ni mwenye kumuingilia kabla hajaoga, ni jambo ambalo kwamba lina ikhtilafu katika wanazuoni. Kuna waliosema kwamba haifai kumwingilia ni mpaka aoge, na wengine wakasema akiwemo Sheikh Al-Albani ya kwamba waweza kumuingilia kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuoga. Kwa hivyo mlango kama huu, ndugu wapendwa watazamaji, ni mlango ambao kwamba una ikhtilafu ndani yake. Ndio nikapendelea nikishamaliza kusoma maneno ya Sheikh Al-Albani nijaribu tufahamishane kwamba swala kama hili ni swala la ikhtilafu. Kuna waliokataa na kuna waliojuzisha. Hivi ndivyo inavyopatikana hii ikhtilafu katika swala kama hili la kumwendea mwanamke ambaye kwamba ashatahirika na bado hajakuwa ni mwenye kuoga. Tayib, tukienda adabu ya 18 katika adabu zinazohusiana na ndoa. Adabu ya 18 kama alivyoiweka Sheikh Al-Albani rahimahullah ni jawaz al-azl, ni kujuzisha kufanya azli. Tunaposema azli tunakusudia nini? Kwa sababu hapa Sheikh amesema kwamba jawaz al-azl ni kujuzisha al-azl. Ma maana al-azl? Wasema katika mustalahatu al-fiqhiyya, maana ya al-azlu wasema kwamba man'u maniyu dhakar, man'u maniyu adh-dhakar min al-wusul ila rahmi al-untha. Maana ya azli kama walivyoitaarifisha watu wa mustalahatu al-fiqhiyya ni kwamba ni kuzuia manii ya mwanamume kuingia katika tupu ya mwanamke. Nikijaribu kuweka mambo wazi ni kwamba pindi unapokuwa ni mwenye kuonana na mke wako, muko katika hali kama hili ya ndoa, munaonana kimwili, umefika katika, wewe mwanamume umefika katika hali ya kutoa manii na ile dhakari yako iko ndani ya tupu ya mwanamke. Sasa kule kumwaga manii, kabla hujamwaga ukajihisi sasa mimi hapa nataka kumwaga, basi ukawa ni mwenye kutoa ile dhakari yako kwa tupu ya mwanamke ukamwaga nje. Hii ndiyo inaitwa al-asl, bimaana Unapokuwa ni mwenye kuonana na mke wako, dhakari yako umeingiza katika tupu ya mke wako, ikafika ule muda ambao kwamba tayari manii yataka kutoka, basi ukawa ni mwenye kuitoa ile dhakari yako na yale manii ukayamwaga nje. Hii ndio inakuwa au inaitwa al-azlu. Kwa hivyo hapa Sheikh Al-Albani asema jawazul azl, kujuzisha kufanya tendo la al-azli. Kwa hivyo mpaka hapa, ndugu unayenitazama, tutakapotamka neno la al-azli tufahamu maana yake ndiyo hiyo, kutoa manii ukamwaga nje. Kabla kuingia katika maneno ya Sheikh Al-Albani kuhusiana na kujuzu kufanya kitendo kama hichi cha azl, tusikie maneno ya Sheikh wetu, Allah amhifadhi, Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili asema nini kuhusiana na jambo kama hili la al-azl. Asema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, al-azlu lahu thalathatu ahkam, al-azlu lahu ahkam athalatha, hii azl iko na hukumu tatu. Akasema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, al-hukmu al-awwal, hukmu ya kwanza at-tahrim, kwamba jambo kama hili ni la haramu. Alivyosema Sheikh Suleiman, haya ni maneno ya Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, sio maneno ya Sheikh Al-Albani. Asema kwamba hukumu ya kwanza ni at-tahrim, kwamba ni haramu kufanya kitendo kama hiki cha azl. Kwa sababu gani? Wadhalika idha kana as-sababu ad-dafi' ilayhi khawfu al-faqr, inakuwa haramu kufanya kitendo kama hichi cha azlu pale ambapo kwamba itakapopatikana sababu ya kwamba kule kufanya ile azli ni kwa sababu ya kuogopa ufakiri, kama wanavyosema wenyewe kwamba wanakuwa ni wenye kujipangilia kimaisha, hawataki wapate watoto wengi kwa sababu ya maisha ni ya dhiki. Sasa hapa Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili asema inakuwa ni haramu itakapopatikana sababu ni kwamba kule kufanya kitendo kama hichi cha azli ni kwa sababu ya kuogopa ufakiri. Ndio akasema ikiwa itafika hali kama hii, basi itakuwa ni haramu kwako wewe kufanya al-azlu. Fa inna hadha haramun, endelea kusema Sheikh, fa inna hadha haramun, kwa sababu kitendo kama hiki kinakuwa ni haramu kwa sababu ya kuchelea ufakiri. Lianna Allah, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, waadana an yarzukana wa iyyahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashatuahidi ya kwamba ataturuzuku sisi na vile vile atawaruzuku hawa watoto. Wa an yarzukahum wa iyana liljanibain, na atawaruzuku hawa watoto na vile vile ataturuzuku sisi ambao kwamba ni wazazi, liljanibaini, upande wote, upande wa wazazi Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku, na yule mtoto ambaye kwamba atakayekuja pia Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashamwandikia riziki yake. Kwa hivyo akasema Sheikh, fala yajuzu an nusia dhann, haifai kwetu sisi tumdhanie Allah subhanahu wa ta'ala vibaya. Fala yajuzu an nusia dhann billahi, tusiwe ni wenye kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala kumdhania vibaya. Hii hukumu ya kwanza asema Sheikh kwamba kitendo kama hichi cha azlo ni kitendo cha haramu. Na wakati gani inakuwa ni haramu? Pale yule mwenye kufanya kitendo kama hicho Anakifanya kwa sababu ya kuhofia ufakiri, ya kuhofia umaskini, basi hapa asema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, ikifika hadi kama hii ya kuchelea ufakiri au maskini, basi itakuwa ni haramu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamwandikia kila mja, ashamwandikia kila mtu riski yake, na yule mtoto atakayezaliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ashamwandikia riski yake. Sasa kwa nini ufanye kitendo kama hichi cha azlo kwa sababu ya kuogopa ufakiri? Ndo akasema tusimdhanie Allah Subhanahu wa Ta'ala dhana mbaya. Tayib, aendelea kusema alhukmu athani, hukmu ya pili kuhusiana na kitendo kama hichi cha al-azl, asema alkaraha, ni jambo la karaha. Na wakati gani inakuwa ni jambo la karaha? Asema wadhalika idha kana al-azlu lighairi sabab, itakapokuwa hii azlu inafanyika pasi na sababu, mujibu ma fihi sababu yad'u, bimaana akawa ni mwenye kufanya hichi kitendo cha azlu pasi na sababu ambayo kwamba iliyompelekea yeye kufanya kitendo kama hiki, yeye mwenyewe tu akawa ni mwenye kufanya pasi na sababu yoyote. Basi hapa Sheikh asema fahuna makruh, hapa itakuwa kufanya azlu ni makruh. Wa huwa yunafi ma arshada ilayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, na hapa atakuwa ni mwenye kufanya nini? Kupingana na yale ambayo kwamba aliyotuelezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min ikthar alwalad, katika kukithirisha watoto, pindi aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumam yawm alqiyama, oweni wale wanawake ambao kwamba wanaozaa kwa wingi. Na katika kipindi kilichopita, vipindi vilivyopita vya mwanzo mwanzo, tulieleza masala kama haya ya kumuoa mwanamke ambaye kwamba anazaa kwa wingi, na tukaeleza ni vipi utajua kwamba mwanamke huyu ni mwenye kuzaa kwa wingi. Ikiwa hujapata ndugu Muislamu kipindi kama hiki, basi nakuhusia urudi katika vipindi vilivyopita ili ujue masala kama haya ya mwanamke mwenye kuzaa sana. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju alwadudu alwaluda, weni wanawake ambao kwamba wanaozaa sana. Kwa sababu gani? Fa inni mukathirun bikum alumamu yawma alqiyama, kwani nitakuwa nitashindana na mitume wengine kwa wafuasi, kwa idadi ya wafuasi siku ya Kiyama. Yani kwa sababu ya sisi tuwe wanawake ambao kwamba watakuwa ni wenye kuzaa kwa wingi, ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kujifakhiri mbele ya mitume wengine, au ni mwenye kujifakhiri kwa idadi kubwa ya umma wake. Ndo akataka tuoe wanawake ambao kwamba ni wenye kuzaa kwa wingi. Kwa hivyo hadithi kama hii aliyoileta Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili ametaka kutueleza ya kwamba kwa yule ambaye kwamba atakayefanya kitendo hichi cha azl ikawa hana tu sababu yoyote, mwenyewe tu amejisikia kufanya azl, basi asema kwamba jambo kama hili kwake yeye itakuwa ni makruh, kwa sababu anapingana na yale ambayo kwamba aliyotulekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuoane ili umma wake uwe ni umma wa watu wengi. Akaendelea kusema alhukmu athalith, hukmu ya tatu kuhusiana na kitendo kama hichi cha al-azm, akasema mubahu, ni mubah. Kufanya kitendo kama hiki ni mubah. Na wakati, na kwa sababu gani au na wakati gani inakuwa mubah? Asema Sheikh, wa yakunu mubah idha kana lahu sababu ghaira alladhi taqaddama, inakuwa ni mubah itakapopatikana kwamba ile sababu sio zile sababu ambazo kwamba tulizozitaja hapo nyuma. Tukasema kwamba sababu ya kwanza, yule wa kwanza akawa anafanya jambo kama hili kwa sababu ya kuchelea ufakiri, na yule mwingine akawa ni mwenye kufanya tu, hana sababu yoyote. Kwa hivyo hii hukumu ya tatu atakayefanya pasi na sababu ambazo kwamba zilizopita inakuwa kwake ni mubaha. Akatoa mfano Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili akasema mithalu dhalik, mfano wa hiyo akasema imraatu alwalud, mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kuzaa kwa wingi. Kullama kharajat min an-nifas, kila anapotoka katika nifas, hamalat, anakuwa ni mwenye kushika uja uzito. Kila anapomaliza ada yake haichukui muda, tayari ashashika mimba. Wataibat fi badaniha, na akawa anapata tabu katika ule mwili wake. Watarbiyatiha, na kule kulea watoto. Sema hapa mfano kwa huyu mwanamke ambaye kwamba ni mwanamke anakuwa ni mwenye kuzaa sana, kila akimaliza ada yake anapata ujauzito, kila akimaliza ada yake anapata uzito, na anakuwa ni mwenye kupata tabu kuhusiana na ule mwili wake. Anakuwa ni mwenye kupata tabu kuhusiana na mwili wake, na vile vile kupata tabu kulea wale watoto. Basi hapa Sheikh asema huna fihi sabab, hapa kuna sababu. Bimaana ikifika katika hali kama hii, wewe mwanamume itakuwa kwako ni mubah kufanya kitendo kama hiki cha al-azl. Ndugu mpendwa unanitizama, hivi ndivyo alivyotueleza Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili kuhusiana na hukumu ya al-azl. Hapa amebainisha kiufupi kuonesha kwamba wakati mwingine inakuwa ni haramu, wakati mwingine inakuwa ni makruh, wakati mwingine inakuwa ni mubah, na tukaeleza zaidi kuhusiana na hukumu kama hizi. Tukiingia katika kitabu chetu cha Adabu Az-Zafaf, adabu ya 18 ambayo kwamba tumesema ni jawaz al-azl, kujuzisha kufanya kitendo cha al-azl, na azli tayari tushaeleza maana yake. Wasema Sheikh al-Albani, wayajuzu lahu an ya'zil anha ma'uhu, na inajuzu kwa mwanamume kuifanya azli kutokamana na yale mani yake. Wa fihi ahadith, na kuna hadithi zinazozungumza kuhusiana na jambo kama hili. Hapa Sheikh ametaja hadithi tatu, lakini kwa sababu ya muda tutakwenda tu kutaja kama ni hadithi moja au hadithi mbili ili tuingie katika adabu ya 19. Hadithi ya kwanza aliyoitolea ushahidi Sheikh al-Albani kuhusiana kujuzisha kufanya kitendo kama hiki cha al-azlu, aliposema au alipoitoa hii hadithi ya kwanza iliyopokelewa na Jabir radhiyallahu anhu qal, asimulia Jabir radhi za Allah zimfikie asema, kunna na'zil wal Qur'an yanzil, kunna na'zil wal Qur'an yanzil. Tulikuwa, Jabir asimulia, tulikuwa tukifanya hichi kitendo cha azli na wakati huo huo Qur'an ilikuwa inateremka. Hapa Jabir radhiallahu anhu amekusudia nini kusema maneno kama haya? Maana yake ni kwamba wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahyi ulikuwa ukishuka, jambo la halal lilikuwa likibainishwa, jambo la haram lilikuwa likibainishwa. Kwa hivyo kusema kwamba tulikuwa tukifanya azli na Qur'anu ilikuwa inateremka, hapa makusudi yake ni kwamba ingekuwa kitendo kama hiki Hakifai, basi Qur'an kungeshushwa wahi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikataza jambo kama hili, lakini walikuwa wakifanya na wala haikushuka aya kukataza kitendo kama hiki. Ndio hapa wanazuoni wakaileta hadithi kama hii ya kuonyesha kwamba jambo kama hili linajuzu kulifanya. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine asema Jabir, kunna na'zil ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukifanya hichi kitendo cha azli katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, jambo kama hili likamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falam yanhana, na wala hakuwa ni mwenye kutukataza kufanya jambo kama hili. Kwa hivyo, ndugu mpendwa unanitazama, hii ndiyo hadithi ya kwanza ambayo kwamba inaonyesha ya kwamba kufanya kitendo kama hiki cha al-azl ni jambo ambalo kwamba linajuzu, kwa dalili ya kwanza kama hii ambayo kwamba tuliisoma. Masahaba walikuwa wakifanya kitendo kama hiki cha azli, na vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuwakataza. Tukiingia katika hadithi nyingine, katika hadithi alizozitoa Sheikh Al-Albani rahimahullah, asimulia nafsu sahabiyu Jabir radhiallahu anhu asema anna rajulan, ya kwamba mtu, anna rajulan, ya kwamba mtu ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema. Huyu bwana alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna li jariyatu hiya khadimuna wa saniyatuna. Huyu bwana alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika yangu mimi niko na kijakazi. Kijakazi kama huyu anakuwa ni mwenye kunihudumikia na vile vile anakuwa ni mwenye kumwagia maji mitende yetu. Wa ana atufu alaiha, na mimi ninakuwa ni mwenye kuonana na yeye kindoa. Akasema huyu bwana, wa ana ukrih an tahmil, na mimi nachukia huyu kijakazi awe ni mwenye kushika ujauzito. Faqal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, baada ya kuambiwa na huyu bwana ya kwamba yuko na kijakazi na kijakazi kama huyu anakuwa ni mwenye kumhudumikia na vile vile anakuwa ni mwenye kumwagia mitende yao maji, na hakupendelea au anakuwa ni mwenye kuchukia huyu mwanamke kushika ujauzito. Basi Mtume akamwambia, i'zil anha in shi'ta, fanya hichi kitendo cha azl ikiwa utataka. Baada ya kwamba huyu bwana ashamwambia, mimi nachukia huyu kijakazi wangu awe ni mwenye kushika ujauzito, Bwana Mtume akamwambia, a'zil anha in shi'ta, fanya kitendo hiki cha al-azli ikiwa utataka. Kisha akasema, fa innahu sayatiha ma qadara laha, kwani itamfikia yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Mtume amwambia, fanya kitendo cha azli ikiwa utataka, na fahamu ya kwamba kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kimfikie, bila shaka kitamfikia na hakuna ambaye kwamba ataweza kukizuia. Maneno haya yamekusudia nini? Tuendeleeni mbele, tutajua kwa nini amemwambia maneno kama haya. Akaendelea kusema Jabir, falabitha rajul, huyu bwana akakaa muda, baada ya kwamba tayari ashazungumza na Bwana Mtume akamwambia fanya kitendo kama hichi cha azli.
Basi akawa ni mwenye kufanya kitendo kama kile kwa muda akakaa. Mara thumma atahu, kisha akawa ni mwenye kumwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupita muda kadhaa. Faqala, akasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal jariyata kad habilat, hakika yule kijakazi ambao kwamba nilikuja kukuelezea kwamba sitaki ashike mimba, ukaniambia nifanye kitendo cha azli, alishika mimba na mimi nilikuwa sitaki ashike mimba. Faqala, Mtume akamwambia, kad akhbartuka annahu, kwani nilikupa habari au nilikuambia wewe kwamba sayatiha ma qadara laha, itamfikia vovote vile ilivyo kile alichokadiriwa, kile alichoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe basi kitakuwa. Midhali ulikuwa unafanya kitendo kama hiki cha azli na Allah subhanahu wa ta'ala ashamwandikia kwamba atapata ujauzito, basi hakuna mwenye kufuta madamu ashaandikiwa, ameandikiwa. Ndugu mpendwa mtazamaji, katika hii hadithi pia tumepata faida ya kwamba waweza kufanya azli, lakini ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ashakuandikia upate mtoto, hata ukafanya azli namna gani, bila shaka utakuwa ni mwenye kupata mtoto, kwa sababu Allah tayari ashakuandikia. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo ilikuwa dalili ya kuonyesha ya kwamba kitendo kama hiki cha azli ni kitendo ambacho kwamba kina juzu. Tukienda mbele, wakati wetu wa sasa jambo kama hili la azli limeachwa na watu wakawa ni wenye kuingia katika mfumo mwingine. Nao ni mfumo gani? Kuna wengine ambao kwamba hawataki kushika mimba, kuna wanaodunga sindano na kuna wanao ambao kwamba wanaomeza dawa. Je, Uislamu wetu kama Uislamu unasemaje kuhusiana na masala kama haya ya kumeza dawa? Wasema wanazuoni, Allah awarahamu, kuhusiana na hukmu istimalu alhubub liman'u alhaml, hukmu ya kutumia madawa ili kuzuia kushika ujauzito. Kule nyuma tumezungumza njia ambayo kwamba waweza kutumia ili mke wako asiwe ni mwenye kushika ujauzito. Tukasema ni kwamba ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, linajuzu. Na wakati kama huo ilikuwa haya mambo ya sindano, mambo ya madawa ilikuwa bado hakuna. Sasa wakati wetu wa sasa tayari mambo kama haya yashaingia, wenyewe wasema tutafanya family planning. Kwa hivyo sheria inasemaje kutumia madawa ili kuzuia mwanamke kushika ujauzito? Wasema wanazuoni, idha kana istimalu hadhihi alhubub, itakapokuwa kule kutumia hizi dawa la yuaddi ila dararu bizauja, mwanamke ambaye kwamba atakapotumia hizi dawa haitompelekea yeye kupata madhara. Wasema idha kana istimalu hadhihi alhubub la yuaddi ila dararu bizauja, ikiwa huku kutumia haya madawa ya kuzuia kushika ujauzito haitompelekea mwanamke kupata madhara wala ila istisalu alhaml, wala ikampelekea yeye kuwa ni mwenye kukatwa ikiwa ni mjamzito. Hapa tukifafanua zaidi ni kwamba wasema wanazuoni, ikiwa mwanamke ambaye kwamba anayetaka kutumia dawa kama hizi hazitompelekea yeye zikamfanya mpaka akawa ni mwenye kupata madhara pindi atakapozitumia hizo dawa, au atakapokuwa ni mwenye kuzitumia wakati akaja kupata ujauzito akawa ni mwenye kukatwa. Kama tunavyofahamu kwamba kuna baadhi ya wanawake wajawazito wanakuwa ni wenye kukatwa ili mtoto awe ni mwenye kutoka. Lau itafika katika hali kama hii, wakana dhalika biridha azauja, na itakapokuwa huko kutumia dawa mume wake au mwanamume wa huyo mke ameridhia kuhusiana na mke wake kutumia dawa kama hizi. Wakanat alhajatu da'iyatun ila dhalik, na kukapatikana haja ya mwanamke kuwa ni mwenye kutumia dawa kama hizi, bimaana ikawa kuna dharura ya mwanamke kama huyu awe ni mwenye kuzitumia dawa kama hizi. Mfano kama vile tuseme mwanamke tayari ashazaa kama takriban mara tatu na mimba yote amezaa kwa operation, na ni jambo kama hili limetokea, na wako pia baadhi ya wanawake ambao kwamba imefika hali kama hii, mimba ya kwanza alizaa kwa operation, ya pili kwa operation, ya tatu kwa operation. Basi ikifika hadhi kama hii, madaktari huwa wanakwambia hapo ulipofika watakiwa ustopishe, kwa sababu itakuletea madhara ukiendelea kuzaa. Basi ikiwa sababu itapelekea mpaka hapa, wakanat alhaja da'iyatun ila dhalik, na itakapokuwa haja ya kutumia dawa itafika hadhi kama hii, basi wasema wanazuoni, fa innahu inda idhin la haraja, basi itakapofika wakati kama huu basi la haraja, hakuna neno kutumia insha Allah apendapo Allah subhanahu wa ta'ala, min istimaliha, kutumia dawa kama hizo, liumumi adillatu fi ibahati al'azl, kutokamana na adilla ambazo kwamba zinazojuzisha kufanya al'azlu, ka kauli Jabir, kama kauli ya Jabir, kama ile hadithi ambayo kwamba tulisoma hapo nyuma, kunna na'zil ala ahdi rasul, tulikuwa tukifanya azli katika ahdi, katika zama za Mtume. Fabalagha dhalik, na likamfikia jambo kama hili bwana Mtume, falam yanhana anhu, na wala hakutukataza bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mpaka hapa tumefahamu ya kwamba hukumu ya kutumia dawa kutaangaliwa masala kadhaa. Ikiwa mwanamke anayetaka kutumia dawa kama hizi, mwanzo kabisa iwe dawa kama hizi hazitakuwa ni zenye kumdhuru pindi anapokuwa ni mwenye kutumia dawa kama hizi. Na vile vile wakasema ikiwa atakuwa ni mwenye kutumia dawa kama hizi, haitompelekea yeye kuwa ni mwenye kukatwa pindi anapokuwa ni mjamzito. Ama ya tatu, itakapokuwa kwa ridhaa ya mume wake, bimaana mume wake akakubali mke wake awe ni mwenye kutumia dawa kama hizi. Na ya nne, itakapokuwa kuna haja ya yeye kumpelekea kufanya kitendo kama hiki au kutumia dawa kama hizi, basi wasema wanazuoni, ikifika hali kama hii, basi itakuwa hakuna neno kwake yeye kulifanya jambo kama hili. Na akaendelea kusema kama akhrajahu Sheikhan wal Quran yanzil, katika ile hadithi ya Jabir kumekuja na riwaya nyingine iliyopokelewa na Sheikhan aliposema kwamba wal Quranu yanzil, na Qurani ilikuwa ikiteremka.
Kama mnakumbuka ile hadithi ya Jabir aliposema kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, ni riwaya ambayo kwamba iliyopokewa na Sheikhan. Tunaposema Sheikhan tunakusudia nini? Tukienda haraka haraka, makusudio ya Sheikhan, ukisikia hadithi rawahu Sheikhan au ukisikia mahali maandiko akhrajahu Sheikhan, maana yake ni kwamba Sheikhan ni al-Imam Bukhari wal-Imam Muslim rahimahumullah. Hawa ndio Sheikhan. Unaposikia Sheikhan fahamu ya kwamba ni Imam Bukhari na Imam al-Muslim wal-Imam Muslim. Bukhari ni nani? Twasikia tu rawahu Bukhari, rawahu Bukhari. Bukhari ni nani? Huwa Muhammad bin Ismail al-Bukhari, naye si mwingine ni Muhammad bin Ismail al-Bukhari ambaye kwamba aliyekufa mwaka wa 256, na vile vile yuko na kitabu ambacho kwamba kinaitwa Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ambayo kwamba ndani yake amekusanya hadithi nyingi ambazo kwamba ni za sahih. Na Muslim, man huwa Muslim? Ni nani huwa Muslim? Naye huwa Muslim bin Hajjaj an-Naisabur, anaitwa Muslim bin Hajjaj an-Naisabur, naye alifariki mwaka wa 261 Hijiria, naye ana kitabu chake kinachoitwa Sahih Muslim. Tayib, tukiendelea, hiyo ilikuwa ni mimbabil faida. Tukiendelea na yale maneno ya wanazuoni kuhusiana na hukumu ya kutumia dawa, wasema kwamba ama idha kana tilka alhubub, ama itakapokuwa hayo madawa tashtamilu ala shay'in mimma ihtaraza anhu fa innahu la yajuzu istimaluha indaidhin, itakapokuwa kutumia hayo madawa ya kuzuia kushika ujauzito ikiwa itampelekea yeye mpaka kufika au kuwa ni mwenye kupata madhara, basi wasema kwamba wakati huo itakuwa kwake yeye haifai kutumia dawa kama hizo. Ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo ilikuwa ni masala yanayofungamana na hii jambo la al-azl. Insha Allah katika kipindi kitakachokuja tutaangalia kuhusiana na jambo kama hili la azli, kisha tutakuwa ni wenye kuendelea mbele mpaka hapa insha Allah. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan.